Dunia inaniandama, haki
Leo tunakuua. Usiniue!
Nakuua.
Usiniue! Ah!
Dunia, haki yangu, haki, haki, haki yangu, haki, haki, haki yangu,
Vipi?
Mke wangu, nimeota ndoto mbaya sana.
haki yangu, haki yangu.
Ndoto gani?
Nimeota shangazi yangu yule mdogo na mdogo wangu la mwewe wananikimbiza tena wakiwa na silaha, wanataka kuniua.
Mchana huu umeota mambo hayo?
Ndiyo, tena cha kushangaza, hii ndoto inajirudia mara ya pili. Usiku niliota hii ndoto, lakini sikukwambia. Sasa hivi nimepumzika hapa na naota tena hii ndoto.
Mume wangu, naona hili jambo lishakuwa serious. Siku zote nguvu ya mamba ni maji, na kama hujajiandaa kushinda, basi jiandae kushinda. Mimi naona tungeenda kwa mtaalamu tu, maana hawa ndugu zako nahisi wanakuroga.
Itakuwa kuna kitu hapa eh? Kikubwa wanataka tu hizi mali.
Watakuwa nakufanyia michezo sio bure, yaani wote mara mbili mzima wao, usiwote watu wengine. Hii michezo mume wangu,
Sasa huyo mtaalamu tutamtoa wapi?
hilo niachie mimi, kuna mtu namfahamu.
Ah? Na yuko vizuri kabisa.
Eh, yuko vizuri.
Basi hamna kupoteza muda, mimi naona sasa hivi si bora twende tu mke wangu.
Twende tu wewe, tunashangaa hapo unachelewa chelewa.
Basi mimi ngoja nivae suruali na shati tuondoke.
Nitapata wapi msaada, msaada, msaada.
Ehe, wewe. Hela ya maji hautoi, vifaa vya chooni utoi, kudeki udeki wewe, kufagia uwanja utaki, na tukikwambia utulipe utaki, hela ya umeme utoi. Kazi yako kuwasha misabufa humo ndani, mi TV unaiacha mpaka asubuhi.
Wewe unaongea hivyo kama nani?
Mimi kama mpangaji mwenzako, unajizima data kama hapa umepanga eh? Kama wewe huyawezi, bora hata utoke hapa ukapange vyumba vya kiza huko, usitusumbue. Sasa haya, ngoja uone, nampigia baba mwenye nyumba.
Unanitisha? Yaani wewe na baba mwenye nyumba wote siwaogopi. Mpigie. Unanitisha?
Nitapata wapi msaada, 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 msaada.
Njoo basi twende. Sasa unafanya nini huko? Muda unaenda, jua kali. Ah, safari za kike yani shida yake ndio hivi.
Eh, nakuja jamani, ah. Twende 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 twende.
Sasa muda wote umekaa tu ndani, umekaa wakati tushapanga, jua linaenda, unafanya nini sasa?
Haya. Ungekuwa na haraka si ungetangulia.
Sasa ningekuwa na haraka ningetangulia. Mimi napajua. Hiyo ndo shida yako. Yaani safari zako zinakuwa ngumu kweli yani.
Haya, Aisha ondoka.
Twende sasa, si utangulie sasa.
Msaada, msaada, msaada.
Usitembee haraka haraka sasa na wewe. Safari zako.
Halo baba. Shikamoo. Njoo mara moja huku nyumbani kwetu huku, maana kuna migogoro. Haya sawa.
Ah, baba mwenye nyumba, njoo nyumbani kwenu kuna migogoro. Migogoro hiyo ya Ukraine ya.
Ah.
Wewe na baba mwenye nyumba wako wote siwaogopi. Namsubiri aje hapa.
Sina baba, sina mama.
Ah, za miaka mingi.
Salama mtaalamu, kwema.
Hey, karibuni bwana. Naona leo umekuja na bwana shemeji au?
Haya, asante.
Karibu bwana.
Nimemleta.
Asante sana. Ah, kiukweli mtaalamu, mimi nina tatizo. Na tatizo langu, kuna ndoto imejirudia takriban mara mbili, jana usiku na leo asubuhi. Ah, nimeota kuna mdogo wangu na shangazi yangu ananikimbiza vibaya, tena wakiwa na silaha na wakitamka maneno kuwa wataniua, wanataka kuniua. Kwa hiyo nikaona hii sio hali ya kawaida tena. Mtaalamu, hiyo ndoto imejirudia mara hizi mara mbili, usiku wa jana na leo tena asubuhi tena, wakiwa na silaha na wanatamka kabisa wanataka kuniua. Hili tatizo.
Tena mtaalamu na hao ndugu zake, yaani wana bifu, hawako sawa kabisa, wanagombea mali. Kwa hiyo hayo mandoto hayo, kuna kitu mimi nahisi.
Kabisa.
Sawa, ila ni wacha niangalie kwanza, nipige bao tujue tatizo nini, kwa sababu ndoto hiyo kidogo inaashiria kama sio vitu vizuri.
Hatari.
Haya basi, ngoja tuangalie hapa. Unaitwa nani kiongozi?
Mimi naitwa Brian Jalas.
Halo. Ah, sio wazima tu kusudi za huko kwenu. Ah, ndugu yangu, huku changamoto. Kwa ufupi, hakuna kikao kilichofanyika. Awe nani zaidi ya Brian? Brian huku asikii la mtu yoyote. Yaani huku kikao hakuna anachodai yeye, ni mali peke yake na sio kingine. Basi sawa. We Kipete. Haya, wapi tena?
Studio.
Studio? Kwani wewe mtoto una nini kichwani wewe? Hizo nywele zinakuchetua akili au ni kitu gani? Tupo kwenye kikao jana, umetoka umeondoka. Unaulizwa nenda studio. Haya, wewe mziki uliotoa kwa mbona tusikii? Alafu kaka yako asubuhi na mwewe anakuita ndani, ujifanye kama umsikii. Amepiga kelele anakuita wewe. Wewe umenyamaza kimya na maana ulikuwa ndani lakini hukutaka tu kumuitikia.
Kumbe ulikuwa kaka wewe. Ah, mimi nilikuwa najua naota shangazi.
Sasa bwana Brian,
Ndio.
kwa bao langu hapa linanionyesha tatizo, ina maana hapa hakuna, yaani haina ashiria mbaya aina yoyote katika hiyo ndoto uliyoota.
Mtaalamu, sijakuelewa. Itawezekana vipi? Ndoto nimeota kabisa, mdogo wangu na shangazi yangu, tena wanataka kuniua.
Na inaonekana hapa hata hiyo hali yako wewe unayoona, inaona kama wasiwasi tu wa mawazo labda, sababu mimi sioni kuna tatizo lolote hapa bwana.
Sikiliza, mimi hapa sijawaelewa. Yaani kuhusu hili mnaniambia hakuna tatizo, sijaelewa. Alafu mimi nilikuwa najua naenda kwa mtaalamu, labda atapiga mambo yake, atapandisha kichaa, ataona tatizo, atapiga ramli. Mimi sijaelewa, naona anachora chora tu.
Mnataka mimi niwadanganye au? Mimi nasema ukweli.
Mtaalamu hawa mjini hawa mimi siwaelewi kabisa. Mtaalamu kakaa na karatasi na nini eti anaandika blani, hamna kitu. Matatizo yanayonikuta wewe unajua. Masuala ya familia yetu unajua. Wewe unamuelewa huyu? Huyu mganga gani? Mimi na matatizo kibao na wewe unajua mke wangu. Mimi kama ngoja nifanye mipango mingine.
Sasa mume wangu hivyo jamani, unaondokaje?
Mbona mimi siwaelewi eh? Sasa mimi nawaambieni ukweli eh? Yeye anaondoka aliyakuwa mimi hapa nimeona kabisa, na hata huo mtazamo wake ana voice kuna ubaya, hata hiyo familia haina ubaya naye. Sijaona mimi hapa, nimeona kitu yani kawaida.
Mtaalamu, tutaongea kwenye simu vizuri.
Nipa mtihani, wamekuja kunijaribu nini? Mimi mpaka nashindwa kuelewa. Wamekuja kunijaribu hawa.
Wewe Kipete.
Nini sasa?
Kwani una nini wewe?
Shangazi wananisubiri huko nikatie voko msanii wao saizi eh. Tukija na magari hapa tukianza kulanilio vijana hivi na hivi. Wewe subiri hapo, tulia hapo, punga upepo.
Ha. Mungu wangu. Balaa lingine sasa linaanza mapema.
Wewe dada, wewe dada. Wewe dada. Unataka kunikimbia? Eh? Wewe kuchukua langu la kodi.
Lakini na hata hivyo mimi nilikuwa sikukimbii.
Ila kumbe shida nini?
Nilikuwa tu na safari zangu baba mwenye nyumba.
Haya, siku tatu nilizokupa zimeshaisha. Nimekuja kuchukua langu. Sitaki maelezo mengine leo.
Hebu kuwa mpole basi jamani. Kwa hiyo nataka tu kodi ya nyumba.
Sina taka nini kingine hapo nafikiri kilichonileta hapa kitu. Hela ya nyumba.
Wewe mbona unakuwa hivyo? Hebu njoo. Hivi unajijua kama wewe mzuri. Yaani handsome boy wa maana kabisa.
Yaani wewe umemzidi mpaka mume wangu.
Kweli? Unajua mwenyewe nakutaka sema naogopaga tu kukwambiaga.
Ndio ushanipata sasa.
Ah, naogopa si unajua wewe mke wa mtu. Kwa hiyo baadaye basi nitarudi.
Karibu. Karibu.
Asante shemeji. Na wewe umo kumbe. Naona ndani joto mkaamua mtoke nje.
Hamna, baba mwenye nyumba.
Ah, mwenye nyumba.
Vipi ndugu yangu?
Ah, fresh kaka vipi?
Naona umefika.
Eh, kabisa kwa wakati.
Kuna sehemu niliingia hapo kwa mzee Juma Bakari.
Ndio.
Nikajua tu ndugu yangu muda huu atakuwa ameshafika.
Sawa.
Hakuna kupoteza muda, twenzetu.
Ah, nikupeleke sasa kwa Mpalange.
Tulishaongea tangu jana.
Ah, sawa nakupeleka lakini
Ah, nisikilize. Wewe ondoa hofu. Mimi sitomwambia mtu yoyote. Yaani hii siri ni ya kwangu mimi na wewe. Yaani hata huyo la mwewe sitoweza kumwambia kwamba wewe ndio umenipeleka mimi kwa Mpalange kwenye nyumba za baba.
Haina shida. Sawa.
Yaani tunaenda kupiga hela, mimi naenda kufanya mapinduzi. Sijui ushanielewa.
Ndio.
Sasa mwamba huyu hapa kaingia. Mimi ndo naenda kufanya ule mpango, naenda kufanya ule mchongo, lazima kieleweke. Kwa hiyo kuwa na amani. Twenzetu baba.
Eh, shemeji nikirudi nyama tatu. Najua zitakuwepo lazima hiyo. Ndoa ngumu.
Ndoa kawaida.
Dunia inaniandama, haki yangu nadhulumiwa, sina baba, sina mama, wametangulia mbele ya haki. Nadhulumiwa mimi, nadhulumiwa.
Unavyoona ili kasi yote ili eneo lote hapa unavyoona nyumba hili, vyumba vyote hapa ndipo alipojenga marehemu baba. Hii nyumba unavyoiona ni vyumba yote hii kule ulivyoangalia kule kote kwa baba yetu, na hapa ndiyo kaka la mwewe anapochukua kodi.
Nisikilize, hili limeisha, na hili ndugu yangu, katika hili sisi tunaenda kupiga hela, na mimi ndo mtoto wa kwanza, na mimi ndo nakupa wewe kaka.
Ndio.
Ah, za saizi jamani. Ah, asante. Ah, jamaa msishangae, mimi kwa majina naitwa Brian Chanzila, ni mtoto wa kwanza wa mzee Chanzila. Kwa hiyo hondoeni hofu, hondoeni mashaka, nataka tuweke sawa, kwa sababu mdogo wangu ndo alikuwa anasimamia simamia. Sasa mifumo inataka kubadilika, nataka niweke vitu sawa, kwa sababu mimi ndo nimeteuliwa kama mkubwa wa kaya. Kwa hiyo msijali, hata kesho na kesho kutwa mkiniona hapa msiwe na hofu katika hilo.
Eh, kabisa. Na mimi ni mtoto wa kwanza majia. Ai, wapangaji.
Nashukuru kwa kunipokea.
Atawekea mabomba pale, mtakuwa mnalipa nua.
Ah,
Naita B B. Ah, si anua. Ah, sawa.
Sasa nisikilize mdogo wangu, hili limeisha. Yaani ninapokuambia limeisha, maanake ili we unaenda kupata pesa.
Ah?
Umenielewa vizuri eh?
Sawa.
Hili limekwisha. Sasa twende.
Ah, ni yule mimi simpendi. Unajua mimi mpaka mwanangu zana nifukuza kule. Toka toka. Sina hela msanii, nimeenda pale msanii, nimekata msanii na hebu hebu. Na anajua ananipa buku 2000, akizidi sana 5000. Hapo ndo mdogo wangu zuia hiyo. Anaenda ana mimi kama chizi.
Hilo limeisha. Sasa twende nikakuelekeze cha kufanya kuanzia sasa.
Ah, sawa. Ah, jamani, tutaonana mwisho wa mwezi.
Naona kila kukicha vita na walimwengu, mi mnyonge naonewa, naonewa, naonewa.
Habari James.
Bwana poa. Karibu.
Uliniahidi ndani ya wiki moja, nafikiri muda umefika sasa. Nilikuwa nahitaji hiyo pesa.
Nashukuru baba mwenye nyumba, lakini leo siko vizuri kidogo, nina mchongo na usikilizia, ukikaa vizuri nitakupatia. Si unajua si ni vijana bosi.
James, mbona siku hizi umeanza kuleta ukorofi sasa? Kwa sababu sijakuzoea katika hayo mazingira. Changamoto ni nini?
Of course ni kweli, lakini si unajua tena, unajua kuna wakati mwingine tunaenda vibaruani mambo yanakuwa yanagoma bosi. Kwa hiyo nisikilizie tu.
Sawa. Jitahidi bwana unipe hiyo hela kwa sababu mimi sasa hivi kuna mazingira kidogo hayako sawa. Si umenielewa? Na ndio maana nahitaji sana hiyo pesa kwa haraka.
Nitajitahidi sana kwenye nyumba na kwenye hilo ondoa hofu. Tutakufanyia.
Kwa hiyo uhakika zaidi lini nije?
Naomba nipe kama siku mbili. Mimi nafikiri hizi siku mbili tu mchongo utakuwa umekaa vizuri. Kwa hiyo siku mbili mimi nitakuwa nishamaliza hilo.
Basi sawa, lakini naweza nikawa nipo busy kidogo, kwa hiyo utanitumia.
Ya, nitajitahidi. Lakini kingine baba mwenye nyumba, kuna jamaa alikuja jana akajitambulisha akasema yeye ni kaka yako. Kuja alitamba sana hapa akasema oh, sijui mimi ndo baba mwenye nyumba na nini. Alikuja na dogo moja hivi ni kama na rasi rasi fulani hivi.
Na ndo kaja naye.
Kaja naye. Lakini yule ni mdogo wako. Jitambulisha hivyo. Jina limenitoka kidogo. Lakini alijitambulisha akasema yeye ni kaka yako. Sasa kidogo tumekuwa kwenye wakati mgumu binafsi na wapangaji wenzangu pia walipata mshtuko kidogo baada ya yeye kujitambulisha kusema ni kaka yako na anahusika na hii nyumba. Kwa namna moja ama nyingine alisema ile kodi tu tunampa yeye.
Haki